Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu katika upande wa comment. Hiyo nafasi ni ya kwako. Lakini kwa siku hii ya leo nimeweza kusogezea moja kati ya taarifa kubwa kutoka ndani ya viunga vya Dar Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu uliopita. Yani ninapozungumzia nazungumzia mabingwa watetezi. Unafahamu kuhusiana na Dar Young African, wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wakiwa wameweza kuacha kwa alama kadhaa, takriban alama 8, huku Dar Young African wakiwa wanazidi kupepea, wakiweza kushika kasi kabisa. Huku kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga anakuambia kwamba anahitaji kuendelea kuandika historia ambayo kwa muda mrefu alikuwa hajaweza kufanikiwa kufanya hivyo, lakini kwa sasa anaonyesha matumaini kwamba anahitaji kwenda kucheza robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kutokana tu na kwenye msimamo wa kundi lake hauweni hipo na hipo kubwa kwelikweli, kutokana na kuwa juu pale nafasi ya pili akiwa na pointi zake 7. Sasa ukiachana na hayo yote, unafahamu kwamba Young African ina benchi kubwa la ufundi, ina wachezaji wengi kibao wa kimataifa na hata wachezaji wa ndani ambao wapo pale, lakini kuna baadhi yao kila mmoja amekuwa na matatizo yake ambayo yanamfanya huenda panapo majaliwa msimu ujao ambao unaoanza ule kwenye dirisha kubwa asiweze kuwa miongoni mwa kikosi cha klabu ya Young African kutokana na kila mmoja na sababu zake. Sasa nimekusogezea hapa orodha ya wachezaji ambao wanaomba kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na Yanga na wenyewe wanataka kuweza kuwaachia kwa sababu wanaona labda kutakuwa na changamoto hapo baadaye mbeleni. Wa kwanza kabisa unafahamu kuhusiana na nyota kutoka Ghana, hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison, nyota ambaye haishiwi vituko, mbwembwe na manjonjo. Unafahamu kwa Bernard Morrison toka amekuja klabu ya Young African, safari za nyumbani kwao ndo zimekuwa safari kila kukicha. Nafasi ya kukaa kwenye timu imekuwa ni ndogo, huku akiweza kukumbwa na majeraha ambayo yaliwashangaza watu wengi, kwa sababu baada ya kuweza kutoka nyumbani kwao akiwa amechelewa kambini, tukaja kusikia kwamba mchezaji huyo ana matatizo ya nyonga, kwa hiyo huenda akakosa michezo ya klabu bingwa barani Afrika, na ndivyo ikawa. Sasa Yanga msimu unapokuja, mkataba wa Morrison utakuwa ukiweza kuelekea ukingoni. Je, wataweza kuvumilia haya ambayo anayoonyesha milioni zaidi ya 23, lakini uwanjani haonekani? Hayo yote Yanga wataweza kuyatabaisha panapo majaliwa, wakati mkataba wake unapokuwa ukiweza kumalizika kwenye kuongeza. Je, watakuwa wako tayari? Mtu mwingine ni Faisal Salum. Unafahamu kuhusiana kile ambacho kinachoendelea sasa hivi, Faisal akiweza kutaka kuweza kuondoka klabu ya Young African chini ya maslahi kwamba ni madogo na anahitaji kuweza kupata sehemu nyingine yenye changamoto ambayo itakuwa ikiweza kumlipa vizuri kutokana na kazi ambayo anaonekana kwamba anaifanya ni kubwa kuliko wale ambao hawafanyi kazi kubwa, lakini mshahara wao ni kitita kweli kweli. Sasa hapa nazungumzia Feitoto ambaye kama Yanga watafikia makubaliano ya kuweza kukaa chini mezani, huenda akaweza kurejea na kikosi hicho, lakini kama asipofikia Hivyo basi itakuwa ndio kwa heri, huku Yanga yenyewe imeweza kumpa machaguo matatu: aweze kubaki na kikosi cha klabu ya Young African, ama auzwe ambako timu inahitaji kwenda, ama wakae chini waweze kuvunja mkataba. Hayo ndio mambo matatu ambayo Yanga wanatakiwa kuweza kufanya. Huku mchezaji mwingine ni Mamadou Doumbia. Huyu ni mchezaji raia wa Mali ambaye amekuja ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, amecheza mchezo mmoja tu, lakini kwa mujibu wa kocha Nasreddine Nabi aliweza kumwanzisha nje kutokana na kile ambacho kidaiwa kwamba mchezaji huyu amekuja na uzito uliopitiliza kwa nafasi ambayo anayocheza. Mwalimu kocha Nasreddine Nabi yeye anaamini kwamba inahitaji mtu awe ni mwepesi kwenye kufanya maamuzi. Hapa nazungumzia nafasi ya ulinzi, kwa sababu hii ndio nafasi ambayo timu inapaswa kuweza kuwa imara zaidi, kwa sababu wanapopoteza mchezo, wanapoteza uimara wa mabeki, basi kufungwa ama kupoteza point ni jambo rahisi. Kwa hiyo.